Ushindi ni mnene, lakini ndani yake kuna taarifa mbaya na ya kusikitisha sana kwa mashabiki wa Arsenal the Gunners. Kumbuka kwamba game imeisha 5-0, Victor Gyökeres akifunga mabao mawili leo kapiga brace na amefungua ule ukurasa wake rasmi wa mabao yake ya pale nchini Uingereza kwa msimu wa 2025 na 26. Lakini pia inakumbusha kwamba Timber amekuwa na kiwango bora bora sana, amehusika katika mabao matatu ya Arsenal, mawili akiyafunga kutoka kwenye kona, ambao kuna muda mashabiki kuwasikiliza wanasema Arsenal inabidi waitwe Arsenal Pona. Mabao mawili hayo ya kona ya Timber, lakini pia alitoa assist safi kwenye dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza, bao la Bukayo Saka ambapo alifika kwenye engo ngumu kweli kweli na game ilikuwa nasoma 2-0 kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili kiliporudi, basi Victor Gyökeres yeye akawa na njaa kweli kweli, dakika 3 tu zikamtosha uwanjani na akafunga bonge moja bao, game ikasoma 3-0. Na baadaye kupitia kwenye mpira wa kona tena Timber kaja akafunga bao la nne, lakini dakika za jioni jioni sana, basi Victor Gyökeres vijana wa Leeds wakiwa wamechoka kweli kweli, basi anawaadhibu kwa mkwaju wa penalti, game imeisha 5-0. Lakini taarifa mbaya ni kwamba Bukayo Saka pamoja na Martin Odegaard wamepata injury na haijulikani kwamba muda gani wataweza kurudi. Kama unavyojua Arsenal bila Martin Odegaard pamoja na Bukayo Saka huwa ina struggle sana kuweza kupata backup ya wachezaji kama hao. Kwa moja kwa moja, hiyo ni taarifa ya huzuni kwa vijana wa Arsenal the Gunners. Wewe ndugu mwekezaji, usisahau kwamba namba ipo pale kwenye akaunti yangu, unaweza kutuma neno niunge na usiwe na maneno mengi. Mikeka ni bure kabisa. Crian Sports.